Ushirika mtakatifu. Tunaposema ushirika mtakatifu tunamaanisha nini? Kuna majina mengi yanatumika na yasikuchanganye. So jina la kwanza ni ushirika mtakatifu. Andika majina mbalimbali yanayotumika sambamba na ushirika mtakatifu. Andika. Jina jingine linalotumika ni meza ya Bwana, Lord's Table. Nyingine, I don't know tutakaje kwa Kiswahili, ni Last Supper. Utakuta Biblia inatumia neno Last Supper. Yaani kwa Kiswahili tungeweza kusema labda chakula cha usiku cha mwisho. Sio tuwekeje kwa Kiswahili? Karamu ya mwisho. Yes. Karamu ya mwisho. So ukiyakuta haya karamu ya mwisho, Last Supper, ni kitu kile kile. Jina lingine mkate na damu ya Yesu. So kuna ile ushirika mtakatifu, meza ya Bwana, karamu ya mwisho, mkate na damu ya Yesu. The same, yani hapo ni kitu kimoja tu, ni language tu. Ule mkate sasa, ule mkate na wenyewe una majina. Unaitwa mkate lakini pia unaitwa mwili wa Yesu. So unakuta baadhi ya maandiko yanayosema kula mwili wa Yesu. Kuna jina lingine la mwili wa Yesu unaitwa chakula cha uzima. Baadhi ya maandiko utakuta yanasema kula mkate, ni kitu kimoja. Twende kwenye damu. Ile damu tunayotumia kunywa kwenye meza ya Bwana. Kuna Biblia inasema uzao wa mzabibu. Alafu kuna terminology nyingine damu ya Yesu au damu ya Bwana. Yesu anawaambia siku ile ya mwisho anasema hakika sitakunywa tena uzao wa mzabibu au matunda ya mzabibu. Yes. Alafu kuna lugha nyingine inatumika sana inaitwa damu ya agano jipya. Na Yesu akanyanyua kikombe akasema hii ndio damu ya agano jipya. So utakuta kuna majina tofauti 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 tofauti. So nimekufundisha haya kwa sababu baadhi ya watu wanaposoma Biblia nafikiri ni topic tofauti, ni majina tu. Baada ya kujua hayo, mambo mengine ambayo unatakiwa ufahamu, ambayo nataka msiwe mnashiriki bila kujua. Chanzo cha ushirika au chanzo cha meza ya Bwana. Alianzisha meza ni Yesu, ndio maana inaitwa meza ya Bwana. Ile neno Bwana ni kifupi cha Bwana Yesu. Actually inatakiwa iwe meza ya Bwana Yesu. Yule Bwana anazungumzwa pale sio Bwana shamba, wala sio Bwana mifugo, ni Bwana Yesu. So nani mwanzilishi? Hapakuwepo na meza ya Bwana wala hata katika Agano la Kale. Alianzisha ni Bwana Yesu mwenyewe. Alianzisha kipindi kile masaa machache kabla ya kukamatwa. Alichagua usiku mmoja katika zile siku zilizokuwa zimekaribia kukamatwa kwake ili akatimize kazi msalabani. Akatengeneza karamu. Neno karamu maana yake sherehe. Akatengeneza sherehe fupi. Tena yeye Biblia inasema aliandaa yeye, akawaita wanafunzi wake, akawaketisha mezani. Ndio maana tunapata lile jina meza ya Bwana. Kile kilichoandaliwa pale ambacho kinaitwa karamu ndio kikatoa jina karamu ya Bwana. Ya ile damu iliyowekwa pale na mkate ndio ikaleta kitu kinaitwa mkate na damu. So majina yote yanatoka pale tu. So Yesu akaandaa, akatengeneza karamu ya ushirika mtakatifu. Ushirika wa nini? Ni ushirika wa mwili na damu yake kama mfano. Hata tutakachokifanya leo ni mfano, sio kitu halisi, ila chenye matokeo chanya rohoni. Ni mfano kwa sababu ni vitu tunavyofanya physical ili vilete matokeo spiritual. So Yesu alichukua ile kama mfano wa kuonyesha kitakachokuja. Ile kitendo cha kukaa nao haikuwa jambo halisi. Maandiko yanasema alipokwisha kuwaketisha wakazunguka meza. Walipozunguka meza ile akawaambia, akatoa mkate akawaambia, huu ni mwili wangu. Wakamshangaa, mwili wake. Baadaye akachukua juice ya mzabibu akasema hii ni damu yangu. Akamwambia, are you serious? Akasema yes. Akasema kitendo cha mimi kuchukua mkate na kuwapeni nyinyi, mmeshiriki mwili wangu. Na ule mkate unaoshirikije si kwa kushika, ni kwa kula. Kwa hiyo kumbe Yesu tunatakiwa tumle. Kwa hiyo mkate ulikuwa unawakilisha nini? Aliamua yeye, angeamua kuchukua ugali, hiyo ni maamuzi yake, kwa sababu ni meza ya Bwana wala sio meza yetu. Kwa hiyo yeye angeamua. Lakini alichokiamua yeye ni kufananisha mwili na nini? Na mkate. Kwa akamwambia huu ni mwili wangu. Wao wakamwambia okay, so tukila huo mkate ndio tumekula mwili wako. Akasema yes, hiki ni kielelezo. Ni kielelezo cha kile nitakachokitimiza baada ya masaa machache.
Oh, yes.
Kwamba ninavyotoa huu mwili nikawapa, mtakapoona nimetolewa msalabani, sio kwamba nimeonewa. Na alikuwa na encourage wanafunzi wao bila kujua. Kwa sababu wao walikuwa wanajua Yesu anaonewa. Wanamchukua, kwa nini wamchukue? Kwa nini wamuue? Mpaka Petro akasema mimi nitazuia Yesu asishikwe. Yesu akamwambia no, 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 haujui unachofanya, acha niende. Kwa Yesu akawa anawaambia actually mimi napoenda pale msalabani, wanaponipiga piga pale msalabani, wanaponikatakata, wanaponichanachana, ni sawa sana wao wanavyochukua mkate ukachana chana humu ndani. Kwa hiyo akawa anawaambia mnapowapa mkate mnautafuna, na ninapowapa damu mnainywa, mnapata raha, mpati raha, tunapata raha. Ni tamu sio tamu? Bila shaka ni kitundiko, msisikitike, ni the same. Kwamba mimi naenda msalabani na utoa mwili wangu ambao nimeufananisha nini? Na mkate.
Alafu natoa na damu yangu inamwagika ambayo nimefananisha nini? Na mzao wa nini? Wa mzabibu. Nikiwapa mna enjoy au enjoy? Tuna enjoy. Nikikupa huu mkate ukila unasikia raha, usikila unapata raha. Je, unasikia utamu unapokula, unapokunywa huu mzabibu? Yes. Bila shaka sitaki mlie nikiwa msalabani, kwa sababu ninapowekwa msalabani the same kama imenila. Jinsi ya kunina ni lazima mwili wangu uchane chane pale msalabani.
Oh yes.
Wameanza kuelewa angalau, wameanza kuelewa.
Oh yes.
So alikuwa anaomba kielelezo. Siendi pale kuteseka. Ni kama huu mwili wangu ukichana chana wakati mnasema amepigwa msumari, yes. Ni sasa unaona bakora amemega mkate. Do you feel bitter unapokula mkate? Unakunja sura, unakuwa na X kichwani. Tunapofikiria mateso ya Yesu, hatupasi kuwa na X, hatupasi kuwa na huzuni.
Oh yes. Oh yes.
Ndio maana siwakubali watu wote wanaosikitika Pasaka. Kwa sababu Yesu anasema huu mkate ni mwili wake unaotolewa tule. How can you be sad while you are eating? Ni ujuzi mdogo sana wa Biblia. Yesu anajaribu kucompare, anafanya comparison, anasema okay, mnaona mwili wangu huu katika kawaida wanadamu siwezi kuuchana chana nikawapa. So inabidi niwakilishe kitu kingine. Mnakumbuka Mungu aliye kumwambia Abraham amchinje mwana Isaka? Alimtoa, sio? Alikufa. Alifanyaje? Alifanya exchange. Badala ya kufa Isaka akachinjwa nani? Ndama. Now alichokuwa nakitaka Mungu ni kipi? Ni Isaka. Lakini katika hali ya kawaida siwezi kumuua mwanadamu, simuhitaji mwanadamu awe kafara kwa Mungu. So ili ionekane umemtoa Isaka, tunafanya exchange, unipe nini? Ndama. Tulichotakiwa kula sisi kabisa ni mwili wa Yesu. Yesu kabisa, Yesu mutu. Yesu mutu. Yaani wewe ulivyo hapo ulitakiwa umule Yesu mutu. Yaani Yesu Mwisraeli, Yesu, yaani ule kabisa kama na ndevu unachukua, unatoa ndevu, unafanya hivi. Ilitakiwa sisi tumule Yesu, lakini katika hali ya kawaida hatutakiwi kumula binadamu. Kwa hiyo pakaletwa kitu tofauti ambacho kinaitwa mkate.
Oh yes.
So unapokula mkate unakula mwili wa Yesu.
Oh yes.
Unapokula mzao wa mzabibu unakunywa damu ya Yesu.
Oh yes.
Kwa Yesu wakati anawapa, alikuwa anawapa kama kielezo, anasema nitakapokuwa nimetolewa msalabani, sio kwamba nimeonewa, nimeenda ili mnile. So Yesu yuko msalabani unasikitika, which means hutaki chakula. Ile ni nyama imechinjwa pale, eat. So nataka muelewe vitu. So watu mmeanza kushiriki huko mkiwa kwenye madhehebu yenu, hata hujui kwa nini unashiriki, unakula tu. Yaani ni kamtindo ka ibada. Kwamba Jumapili ya leo nimepewa. No, you must know why are you partaking the bread. So Yesu akamwambia mimi naenda kufa. Alikuwa anawapa moyo, hamtaki kulia. Lakini bado unajua hawakuelewa. Do you know alipokufa alienda kulia? Wakaja kumlilia msalabani, akamwambia msinililie mimi. This is not the time to cry. You must rejoice. Napotolewa msalabani, maanake spiritually. Kama ni hivyo hapa mkate mkauenjoy, mbona mnasikitika mwili wangu? Kitendo cha kusikitika Yesu amekufa, maanake unakataa baraka zake. You must enjoy. Ule msumari ukiingia unasema yes, good. Naomba mkate wote. Simama. Kula nisikie. Tafuna kabisa. Unajua hapo ulichokitafuna? Kidari cha Yesu. So watu hawajuagi Yesu hatumpokei tu. Watu hawajuagi to receive Christ is to eat him. You eat Christ. Is our daily bread. Damu hizo. You are rejecting the salvation. You must accept it. Unapochukua ile damu kanywa, ile mzabibu, unatakiwa ujue spiritually huwa ni ile damu ya Yesu. Kile ni kiwakilishi. Kwa mbinguni wao wanaangalia malaika. Unapochukua mkate wao rohoni, sio rohoni, wanakupa mwili wa Yesu, sio mkate huu. Unapokunywa ile damu wanakuwekea damu ndani. Nataka leo muwe na hii knowledge, tukishawapa hii kitu, ugonjwa usibaki ndani ya mifupa yako. Okay, damu kama damu tungepata kichefuchefu, sio? Mwili kama mwili wa Yesu kwanza haikubaliki. Haikubaliki katika binadamu. Yesu akasema okay, kimsingi mnapaswa mule mwili wangu, mnapaswa mnywe damu yangu. Lakini sasa hebu nitafute kitu cha kuwakilisha. Na kitendo cha kutolewa mwili, Biblia inasema akachukua mwili akaumega. Akaumega. Unapokuwa unakula wewe unafanyaje wewe? Unamega. So wakati Yesu kumegwa ni nini? Ndio ile kucharazwa. Kumegwa ni nini? Kumega mkate ni nini? Ndio ile na chana chana. So Yesu akichana chana msalabani sio sikitiko. Kama usikitiki unapoula mkate, unasikitikaje mkate ambapo ni halisi ule unachanwa? Wewe ni mnafiki sasa. Huu mkate unaula una enjoy. Hujui hiki ni kiwakilishi cha ule mkate, maana sema mwili huu, mkate huu ni mwili wangu. So vyovyote utakavyofanyia huu mkate huo, ujue ndio unafanyia mwili. Sasa kama nina enjoy huu mkate, nasikitikaje pale? Mpaka watu wanavaa nguo nyeusi Pasaka. Ulishawahi kuona watu wanavaa nguo nyeusi na kuomboleza kwenye sherehe? Just imagine una harusi, watu wanakuja na nguo nyeusi, umevaa na miwani, alafu anatembea hivi na kuambia amuhitaji kuuliza wao ni wachawi, mtapiga mawe watu wale. Wanaombolezaje kwenye harusi? Yohana sura 6. Okay, tuanze kusoma pale. 1 2 3 6 kwamba ambaye ni Yesu. Amini amini nawaambia, Yeye aniaminie yuna uzima wa milele. Mimi ndimi chakula cha uzima. Jamani, Yesu ndo chakula. Baba zenu waliila mana jangwani. Mnafahamu ule mkate uliotokea jangwani unaitwa mana? Biblia inasema walikula wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, yani yeye mwenyewe, kwamba mtu akile wala asife. Yesu anasema mimi ndo chakula, unile, afu unakataa. Na chakula akiliwi bila kukatakatwa. Ndio maana alikatakatwa pale juu. Mimi ndiyo chakula chenye uzima kishukacho kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula ninachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu kutupa mwili sisi tule? Huyu jamaa huyu vipi? Hata wewe si ingekuwa balaa. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao, wengine wakisema ni sawa. Neno kushindana wao kwa wao maana wengine wakisema yeah ni sawa, wengine wakisema no no no. Wakisema awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tule? Hivi jamaa tunamfuatafuata siku zote tulijua na akili. Kumbe jamaa chizi. Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kunywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu, na kunywa damu yangu ana uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Hakuwafafanulia nakulaje mwili, akawaacha hapo. Hebu niambie watu wangapi walimwacha? Listen, unajua Biblia haandiki kila kitu, but I understand in my own understanding, kuna watu wengi waliondoka kanisani kwake. Tena wakaenda kutangaza, yule jamaa bana anataka tumle. Jamaa kachoka, sasa enda afie huko porini. Kwani tumekosa nyama sisi? Wewe una swala, una sungura, una ng'ombe. Sasa nataka tumleje? Chinga kweli ameamba sema hatuna chakula. Yule jamaa vipi huyu? Tuliwaambia yeye huyu Freemason. Na nimegundua kinacholeta ubishi kwenye jamii ni kutokuelewa. Hebu angalia alivyowaweza Yesu. Hakuwafafanulia wanakulaje mwili. Yeye alichowaambia lazima mle mwili wangu. Ungekuwa enzi hizo upo, afu Yesu anasema unatakiwa nile. Na uchukue damu yangu na mlije ufyonze. Hata kama ungeendelea kuwa naye, ungekuwa unaendelea kuwa naye, lakini katika simanzi. Huyu jamaa niko naye, siku moja atanipa damu yake huyu naye. Hakuwafafanulia, hakuambia damu inanywewaje, hakuambia mwili unaliwaje, akawaacha hapo hewani hapo hivyo. Akawaacha Wayahudi wako confused. Wengine wakamfuata wana simanzi, wengine wakaondoka. 57. Kama vile Baba alivyo hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndio chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali alaye chakula hiki ataishi milele. Na anawatishia msiponila muishi. Sasa kuishi tunapenda, lakini kula hii nyama. Maneno haya aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Maana yake ni nani awezaye kula nyama ya huyu jamaa? Na Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake walinungunika neno hilo, akawaambia, je, ni neno hili linawakwaza? Mnakwazika kula mguu wangu? Itakuwaje basi muonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako kwanza? This guy is confusing these people. Wewe umesema tunakula afu utapaa, unapaaje sasa? Unatoka tumboni. Na Yesu alikuwa akiamua kuchanganya watu, alikuwa anawachanganya kweli. Amewaambia mnatakiwa mnikatekate mnile. Lakini anasema mtashangaa sasa baada ya kunila afu napaa. Anasema yani sisi tunakachawi. Roho ndiye atia uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Bado hawaelewi kwamba neno ni roho. Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini. Kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasiomwamini, naye ni nani atakayemsaliti. Akasema kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaje kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Watu wanaposhindwa kuelewa kitu, kuna mtu anaweza kurudi nyuma tu, kurudi nyuma tu. Unaweza kuja hapo kumwambia, you usiongee chochote. Hicho kinaweza kumfanya washirika 10 wakaondoka. Tulienda mchungaji akafanya puu. Kumbe that time there is a meaning, kachukua nyota. Nadhani kachukua nyota. Kwa nini amefanya puu afa akajishika hapo? So hicho kinachofanya watu imani za watu zitindike hata kanisani wapi? Kuna vitu vinawachanganya na waelewi. So mnaweza kumhukumu mtu kama yule yuko sawa. Hata wanafunzi wa Yesu mimi naunga mkono, hata mimi labda nikusaidie. Nikikuuliza utanijibu, mimi mwenyewe ningemwacha Yesu. Nimekosa nyama. Kwa sababu hajatufafanulia. Waliobaki labda ni wale wenye njaa kali. Niwaambie ukweli. Unajua penye ukweli tuongee ukweli. Mimi ningeondoka kwa sababu sijakosa kuku. Nikikosa kuku kuna njiwa. Na kulaje mwili wa huyu bro? Mwili wenyewe kipindi kile hamna gari, anatembea kwa miguu umekomaa. Unafikiri kwa sababu ni Yesu mwili wake ndo mtamu? Mimi mwenyewe ningeondoka. So mimi siwezi kuwalaumu watu. Shida mkisoma Biblia mkaona watu walikosea mnawalaumu. No, jiweke pale na wewe. Mtu anakuambia unile. Kama Petro alibaki nadhani alikuwa sikio hana hela. Akasema mimi kila mkono tu unanitosha, tuendelee na maisha. Mtu mwenyewe amesema hata nikimla tafufuka, ngoja nimle tu. Na sijajua Yesu alijiweka kwenye mazingira gani. Pengine uone kuna watu walianza kunoa visu. Kwa sababu physically hicho kitu hakiwezekani, but spiritually is possible. Yesu siku moja anaongea na Yahudi akamwambia, sikilizeni niwaambie, Abraham ni bwana mdogo na mzidi umri. Wakasema, wewe! Wakamwambia, wewe umekuja juzi juzi unamzidi Abraham. Alikuwa anajaribu kuambia spiritually mimi sijaanza leo.
Oh yes.
Spiritually nilikuwepo kabla ya Abraham.
Oh yes.
So actually inapokuja katika spiritual realm, mimi ni mkubwa kuliko Abraham.
Oh yes.
Na wanaomwopozi kimwili pia wako sawa kwa sababu hawajajua mambo ya nini? Ya roho. So najaribu kujenga hoja kuwatetea wanafunzi waliokimbia. Hata mimi ningefanyaje? Kwa sababu ile jambo lilikuwa limekaa kimwili sana. Yesu hakuwafafanulia yeye alichowaambia unatakiwa unywe damu yangu. Damu. Actually unaposema na muamini Yesu Kristo umemla, lakini ili uendelee kufanya kumbukumbu, tumepewa kitu cha kimwili kiwakilishi ambacho ni mkate. Yesu alichukua mkate mmoja. Kumbuka walikuwa wanafunzi wachache hao, 12. Alichukua mkate mmoja, akaumega huo mkate mmoja, akawapa wote mkate mmoja. So neno ushirika maana yake walishiriki mmoja. Leo hii kwa sababu mko wengi tunashindwa mkate mmoja, lakini tuna imagine ni mkate mmoja kwa sababu gani? Ulitokana na product moja waliokutengeneza kule, lakini actually hapa itakiwa ililetwe mkate mmoja. Lakini tuko wengi. So neno ushirika ni nini? Ushirika ulitokana na nini? Ni kwamba walishiriki the same bread. Yesu alimega akampa huyu, huyu naye akamega akampa huyu, mmoja mpaka mwisho. Kwa hiyo hii ndio inaitwa ushirika, kwa sababu walishiriki kitu kimoja na kikombe walinywa kimoja. Sasa sisi kwa sababu tumalizie hapo, vitu vingine hata Yesu mwenyewe anatuelewa mbinguni. Hatuwezi kuweka kikombe kimoja hapa na mnavyojua kuconnect. Umekaa na fulani, umekunywa kikombe amekupasia, usema kama alivyonipasia. Lakini kulingana na hali ya afya hatuwezi kutumia kikombe kimoja. Kipindi kile magonjwa yakuwepo mengi, so it's not possible. Nataka nikuonyeshe tu kwamba kwa nini wanaita ushirika. Ushirika ni kwamba walishiriki mkate mmoja, kikombe walichokinywa ni kimoja. Na lengo la kula mwili mmoja, mkate mmoja na kunywa damu kikombe kimoja, alikuwa anawaambia hivi, ninyi nyote mnashiriki kwenye mwili wangu na damu yangu nyote. Ndani ya ushirika wa meza ya Bwana au ushirika mtakatifu kuna lipa agano nguvu, lakini kuna language nyingine za covenant. Nikisema agano ni makubaliano, lakini maagano, tofauti ya agano na vitu vingine ni kwamba ni makubaliano yenye kiapo au yenye ahadi ndani. Lakini kuna vitaipu vingine vidogo vidogo vya agano ambao tunaweza kupata kitu kama mkataba au contract. Contract ni type ya agano pia, ni mkataba. Sasa nikuulize, kwa kuchukua contract, contract huwa inafikia wakati inaisha, sio? Na ikiisha unatakiwa ufanye, una renew contract. Na sijajua umewahi kufanya kazi wapi, lakini makampuni yanatofautiana. Kuna wengine wana renew contract kwa mkataba, kwa term waliowekeana, maybe after 2 years, maybe after 5 years. Lakini wengine wana renew contract kulingana na maendeleo ya kampuni. Kampuni ikitanuka, tunaweka contract nyingine. Tunakubaliana katika namna ya uchumi ulivyo sasa. Sasa ningependa kuchukua hiyo. So ndani ya maisha yetu ya kiroho tuna agano na Kristo. Agano linachakaa. Tunaishi maisha kila siku ya kutenda dhambi. Tunaishi maisha kila siku ya kukata tamaa, kuchoka, ya kupigwa na shetani, vita vya kiroho. Pale agano linachakaa. Kitendo cha agano kuchakaa, inawezekana ni dhambi na maovu. Inawezekana ni umekata tamaa, umechoka na umezimia moyo. Inawezekana ni vita vya kiroho, umepambana vita vya kiroho, unapambana wachawi. Agano linachakaa, agano linakuwa wiki. Kitendo cha agano kuwa wiki, unapokula mwili wa Yesu Kristo na damu yake, huwa una proclaim agano jipya, contract mpya. So kushiriki meza ya Bwana sio ka show, sio ka mtindo ka dini. Huwa ni kurevive, huwa ni kuamsha, huwa ni kufanya uamsho wa agano ndani yako, maagano ya Mungu ndani yako, mamlaka ya Mungu ndani yako, yale mapatano yako na Mungu yanakuwa revived. Ndio maana mtu anaposhiriki meza ya Bwana kwa kutambua, anakuwaga na amani pale pale na hajui imetoka wapi. You just feel happy. Na you don't need to judge yourself unapokuwa umepartake the bread na partake the cup of Christ, kwa sababu that time unakuwa umeshiriki neema yake upya. So haya ni manufaa. Mathayo 28, 26, 26 mpaka 28. Tusome wote. Nao akakitwaa na kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, nyweni nyote katika hiki. Umeona walikunywa kikombe kimoja? Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano. Weka hiyo version kwa Kiingereza, the blood of the covenant. So kumbe ni damu amena. So tunapopartake kile kikombe, tunapo drink that cup of Christ, huwa tuna revive nini? Agano. Kumbe hatunywi damu, tunakunywa agano. For this is my blood of the new covenant. Now new covenant ni kufanyisha kwamba inakuwa new contract. So you want to renew your relationship with Christ, drink the blood of Jesus. So nataka muwe mnashiriki meza ya Bwana kujua yes.
Hiki kitu ndio tunakichukua. Sio kwamba afadhali wakati mtumishi anagawa ule mkate nilikuwa na njaa. Kingine kwamba tunapokuwa tunakula mwili na damu, ile damu unayoiona unakunywa kwenye kikombe cha kawaida hii, kiroho unajua wewe ni wewe, lakini kuna wewe rohoni. Yule mtu wako wa rohoni huwa by that time unachukua ile damu inageuzwa kuwa damu ya Yesu. So huwa inaenda kufuta dhambi. That's why ndio maana watu wakishakunywa kile kikombe wanajisikiaga raha. Kuna hukumu zinafutika. Ukiona bado una hukumu, nitakufundisha baadaye, unakuwa umekunywa visivyo sawa sawa. Manufaa ya pili ni kufuta dhambi, kufuta uovu, kufuta hatia. So hii ni damu imwagikayo kwa ajili ya ondoleo. So kwa nini unaimwaga? Anasema hii ni damu yangu imwagikayo. Kitendo cha kufanya hivi ndio tunaimwaga. Kwa nini? Kwa ondoleo. Ya tatu ni kuweka umoja wa Kristo. Umoja wa Kristo ni umoja wa kanisa na Yesu Kristo. Naomba utakapokuwa unashiriki mkate huu, mwambie Bwana Yesu, mimi nina shida ya umbea, nina shida ya chuki. Ninavyoshiriki huu mkate, mwili wa Kristo, na mwili wa Kristo manake ni kanisa, niwe shirika moja na kanisa langu, niwapende watu wangu, hata kama wana madhaifu niendane nao, hata kama mshirika mwenzangu ni mtoro, nimtie moyo katika utoro wake, sio kumlalua.
Oh yes. Oh yes.
Maana ni ushirika wa mwili wa Kristo, na mwili wa Kristo ni kanisa. Wachungaji, wakati mnagawa mkate, mtu akikataa msimlazimishe. Biblia inasema hivi, mtu anatakiwa aamue kula. Ukiona huko tofauti na ninavyofundisha, usile mkate. Ukila unakula kifo. Maana kila muulapo mkate na kunywa kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Basi aulaye mkate huo au kunywa kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajioji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywa kikombe. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutokuupambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo, kwa sababu gani? Kwa sababu ya watu waliokula isivyo sawasawa. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu ambao hawawezi. Neno hawawezi kibiblia maana yake ni wagonjwa. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu ambao hawawezi na ni dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala. Neno kulala maana yake kufa. Kwa Kiingereza, this is why many of you are weak and sick and some have even died. Kitu gani kimeua? Wamerogwa? Walikula mwili kisivyo sawa sawa. Huwezi kuwa unasengenya kanisa kila siku afu mimi nakupa mkate. Utafia bafuni. Acha kula. Kusali unaruhusiwa. Sisi hata jambazi anaruhusiwa kuingia humu ndani. Lakini swala kushiriki mwili wa Yesu, wachungaji hawaambiagi, tunawaua. Unakuta mtu unahubiri muda wote anasema sikakubali kale kajamaa, afu anakula mkate wangu. Niliyokupa mimi. The Bible says if you don't honor the body of Christ, if you don't honor, if you don't accept, kama unafikiri wewe, mtu hakubali imani, let's say hakubali imani afu anakula mwili, anakula mkate uliotolewa na hii imani. Watu leo ukiwauliza kwa nini Yuda alikufa, watakwambia alimsaliti Yesu. Wachungaji, hata wachungaji watakwambia hivi, si kweli, kwa sababu hata Petro alimsaliti. Dhambi ya Yuda kumsaliti Yesu haikumuua Yuda. Najua mlifundishwa hivi kwenye Sunday school, na sometimes you need to be matured, mkue. Yuda alimsaliti Yesu, Petro akamkana Yesu. The same. Kosa moja alilofanya Yuda ni moja. Wakati Yesu anagawa ule ushirika, alikuwa na wazo la kumkataa Yesu pale na akala ule mkate. Na Yesu alisema, mmoja wenu hapa ana roho ya kunisaliti. Yuda angekuwa na akili asingekula ule mkate. Yuda hata angemsaliti Yesu bila kula ule mkate, angerudi akatubu. Kosa alilofanya Yuda, ana plani ya kumsaliti pale pale, which means kwa lugha nyingine alikuwa ameshamkataa Yesu. Wakiwa kwenye meza pale, Petro alikuwa ameshamkana Yesu. Alikuwa na wazo la kumkana. Ndio maana alikuwa safe. That time pale pale, kwa mfano kanisani hapa hapa, nakupa mkate na pale pale unikubali, nakuua kwa kukusaidia leo tu, usile. Yaani uniseme mimi sifai, alafu mimi ndo nakuombea. Baba, mama, nakuwekea mauti. Vitu vitatu, kuwa careful. Usibatizwe na mchungaji kama umkubali. Kwa sababu Biblia inasema kitendo cha kukubali kubatizwa unakuwa chini yake. Chini yake unanufaika kama mko sawa. Mko kinyume, maana yake nguvu alionayo inakuaffect. Negatives. Number 2, kama ukubali imani au kanisa. Wengine naonaga mnaenda kwenye mkutano wa injili anasema, ngoja niwekee tu mikono lakini simuamini. That is dangerous. Na ndio maana Yesu anasema ukiniamini uje. Yeye mwenyewe Yesu anasema usije kwangu kama uniamini. Kwa sababu anajua madhara ya kuja kwake na umwamini. Unakuwa kama Yuda. Namba 3, usishiriki meza ya Bwana mahali ambako una mgogoro napo. Nimemaliza kusema.
Oh yes.